Kitendo cha ninyi kuchangishwa fedha 27,500 kwa mtu, ikiwa ni mtu na mke wake 55,000, hakikuwa kitendo sahihi. Na hiki kitendo ndio ile nayosema hujuma. Siko tayari kuona fedha anazoleta rais wetu za miradi zihujumiwe. Ninyi wananchi mmeletewa fedha hizi ili kupunguziwa mzigo. Yale matofali mnasema kwamba mlikuwa mmefyatua kwa ajili ya ujenzi wa shule, madarasa, kwa hiari yenu wenyewe, yaende akajenge madarasa. Taarifa hii ya ninyi kuchangishwa fedha imenihuzunisha sana na haijawahi kutokea, na ni kinyume cha maelekezo ya serikali. Hamtochangishwa tena. Ndakachowaomba, mradi huu ni wenu. Tumeelewana? Mradi huu mnapaswa kuusimamia. Majengo haya yatajengwa kwa nguvu za wananchi kupitia force account, na yatasimamiwa kupitia kamati zile tatu, na yatasimamiwa kupitia miongozo inayotolewa na serikali na sio vinginevyo. Sasa ninyi msije mkaanzisha miongozo yenu. Na mtendaji wa kata, bahati yako ni kwa Rais Maleo ningekuweka ndani.